Escape from reality. Open your eyes. Look up to the skies and see. I'm just a poor boy. I need no sympathy.
Mimi naingia
Na chawa zinakula watu. Kule chawa.
Joko kuna machawa sana.
Jalira.
Keroma tumange. Keroma hapa. Keroma. Keroma. Ndio mada hapa hivi. Pole pole che. Pole pole. Tamanga la. Tamanga. Chakula
Kuna
Ndio tumeamka kuna baridi jo.
Sasa hivi.
Nasikia njaa vile iko bana, hata chai inatukula sana bana. Huku kuna njaa.
Kwanza
Sasa hata ndo tumeamka baridi jo iko mingi sana.
kwanza manyela zinatusumbua sana.
Hizo chawa jo zinamanga mtu mbaya sana, hata marodhi hakuna.
Alafu tena tutoi tutoi nashika kwanza kunanga zile mbaya kama tutoi tutoi tule tudogo tuna
Dogo.
Ndio hata mnameamka.
rasingi mtu,
Ile ndogo ndogo kwanza zinamanga mtu vinoma aje.
hiyo ndogo ndogo ina rasingi mtu mbaya, hata afadhali zile kubwa kubwa
Wewe umesikia hizo chawa vile zinauma mtu?
hizo ndo
Hata keroma ipatikane round hii. Mungu hata amefanya leo tumamanga bana.
Unakula damu, unakula hata chakula kweli, upate nguvu. Na ni asubuhi na bila hata chai.
Haupati nguvu bwana, kwa sababu hii damu inatufyonza damu sana.
kwa sababu hata afadhali zile cha kubwa kubwa unashika, hizi ndogo ndogo zinakutori mbaya, tudogo tudogo hivi.
Tule tu size ndogo hivi. Sasa
Round hata keroma inapatikana kwa shida.
mimi niko sawa.
Kwa umeshiba, mimi sijashiba hata na mtafuta ingine kuja.
Na hii jamaa bwana.
Malizieni, malizieni.
Tuleteni hata keroma, tuleteni hata chakula ingine mingi hapa na manguo bwana. Hata mtondolee shida. Karibuni kutafutia nyumba hata hapa tunalala nyuma za magunia.
Karibu hata nianze kulamba vidole. Unasemaje straight job? Hii side.
Sasa ndio tutaenda job, lakini leo sijabeba mali, sina hata kukunja.
Maybe I have no father in this place. Yani nachukua kama ni marafiki zangu, mandugu, hao ni kama yani sasa nikipata shida hapa hivi ndo naweza kunisaidia. Sasa kama huyu sasa tukipata kitu kidogo tunasaidiana kama kitu kama chakula hivi, akipata mavazi pale, mwingine hapa hivi tukipatana hapa barabara, kama sina kitu kwa mfuko, my friend will help us. Maybe God will bless us in this base. Sisi kama huyu, huyu na huyu, patana tu hivi na check na kama kitu kidogo kidogo.
Kama juzi vile nilikuwa mgonjwa, akanipeleka hospitali, nikatibiwa kila kitu, si unaona? Nilikuwa nimepigwa huko.
Accident, yeah?
Nilianguka na huko. Akanipeleka hospitali nikatibiwa, nikashonwa hapa na hapa na kidole.
Hakuna eh. Umeenda shule?
Ni hawa tu hao sasa ndio mamlaka sasa.
Okay, basi. Ni kama vile mnaniona hapa hivi, hao ni mandugu zangu. Mimi nakaa nao pamoja. Kwa shida zote zile tunapatana hapa nazo tunasaidiana. Mmoja wetu kama huyo vile amegonjeka tunampeleka hospitali, tunasaidiana. Pia hapa pia vile tuko hapa tuko na marafiki wengine. Si lazima tuwe ni sisi peke yetu tuko hapa tunaweza saidiana. Kuna watu wengine kama nyinyi vile mmekuja mnatutembelea, mnatusaidia na njia nyingine tofauti kwa tofauti. Unaona? Juzi hata mimi mwenyewe nilikuwa na shida hapa hivi ameniokolea, sikuwa na viatu. Hii viatu huyu ndiye alinisaidia naye. Unaona? Mpaka saa hii ndio tunaona hii maisha tuko, si maisha mazuri, lakini tutakuja kuchange. Kila kitu hata tunaanzaga chini, alafu tunakuja tena tunapanda juu. Maisha ni pole pole, baadaye tunakuja tunasaidiana. Kama ule kwa mimi ana chakula leo, mimi niko naye, mimi nampea. Kesho mimi nilikuwa sina, ananisaidia. Hivyo tunasaidiana kama ndugu, na hivyo ndio kuelimishana. Naye Mungu naye anazidi kutusaidia zaidi, kwa sababu ndio muumba wa vyote. Sisi hatuna uwezo kuliko Mwenyezi Mungu ule tunamuomba. Sisi wote ni binadamu, tunamwabudu tu Mwenyezi Mungu mmoja huyo tu. Sina mengi ya kusema, ni hayo machache. Sema ndugu wangu anaendelea hapo pengine.
Tunapata chakula, Pesa tunapata, mavazi tunapata, na ule ana tunamsaidia kama ni mavazi ana, tunakaa yani kirafiki, madugu kama watoto wa mama moja. Sina mengi ya kusema, ni hiyo hiyo tu.
Patia ndugu yangu.
Vile mi nasema nashukuru Mungu sana kutana nao mandugu zangu, sababu sisi wote ni kitu kimoja, ingawaje hata wenzetu hawana baba wala mama, lakini tunajua Mungu ndio baba yetu na mama yetu. Vile tunakaa hapa tukiwa pamoja, sisi wote ni mandugu. Kwa mfano sasa hata wengine wamesema mmoja wetu akigonjeka tunapeleka mwenzetu hospitali na tunasaidiana hivyo tu. Ama mwingine akiwa na shida fulani tunamsaidia na vile tunaweza, kwa maana tumekusanyika hapa pamoja na ile kitu tunataka hata sisi wenyewe tunataka hata sisi kusaidiwa hivi, hata angalau wale wakubwa wanaweza pelekwa hata course kujisaidia na course fulani, ili kila mtu ajisaidie maishani mwake, kwa sababu hata sisi tunajua hii shida ya kulala kwa street na kunini kufukuzwa fukuzwa hizi hivi sio mzuri.
Shingo tunasaidiwa na
Ndio tunaomba Mungu atusaidie hata sisi wenyewe tukae kama watu wengine na tukiwa tunapendana hivyo tu. Mungu naye azidi hata nyinyi kuwabariki, kwa sababu nyinyi ndio mnatusaidia, watuonesha hivi na hivi. Tulijuana nyinyi juzi na bado tutazidi kukaa pamoja tukiwa tunajuana. Asanteni.
Kitu ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii maisha yote, tuko pamoja kama mandugu, tunapendana, tunasaidiana, ingawaje shida ni ya kila mmoja wetu, lakini itafika wakati mmoja Mwenyezi Mungu atatubariki, hii shida ituondokee, na tunazidi kuwaombeana well wishers kama ninyi, tunawaombea pia Mwenyezi Mungu kwa vile mnajitolea kwa roho yenu mzuri kusaidia pia sisi wengine, na tunawaombea Mungu sana azidi kuwasaidia pia ninyi.
ulipatiwa
Asantini.
Pia mimi nitasema hivyo, nimeshukuru juu ya kuja kutuona. Mimi ni mzee, lakini bado mimi ni kiwete, bado niko na mtoto bado anakaa tu hii maisha tunakaa tu,
huyu hata ako na ID, bado hiyo kazi hana. Ako na paka ID, kazi hana. Unapiga
lakini nashukuru Mungu juu anatuvumilia tu, kosangi ya kukula. Nasema shukrani kwa Mungu.
Mimi sina mengi ya kusema. Hawa ni marafiki zangu, kila kitu yote tukipata tunakulia hapa hivi pamoja, usiku tunalala hapa na wote tunapendana kaa kitu kimoja, na tuna survive. Hata saa zingine nikitaka kwenda mahali tafuta pesa ni kwa mfuko, nabeba hii naenda hivi, naenda na hang kibiwa, nachukua pesa naweka kwa mfuko hivyo.
Thank you.
Come here.
Hapa. Kuja. Sizan kuja hapa.
Come here.
Ngoja ongea kama hapa.
Kaa chini hapa, ongea.
Kuja hapa.
hapa maoni kama ameshiki mtaani.
Kaeni hapa.
Kaa chini.
Unakuwa kwa sasa hapa.
Ongeeni sasa.
Kantini.
Pia mimi nashukuru kwa sababu wenyewe mmekuja mkatembelea mkatuchukua kama mandugu zenyu. Kwa wengine hata hawezi kuja kufika hapa. Mimi nashukuru tu hiyo.
Nashukuru kwa sisi kuwa tunahangaishwa huku, hatuna vitambulisho, sisi ni vijana wadogo, lakini tungependa tupate mwenye anatushughulikia vitambulisho. Huku tunaumia juu ya kukosa vitambulisho.
Na tukishikwa tunapelekwa ndani, inasemekana kama sisi sasa, kama sisi hatuna vitambulisho, wenzetu hapa hivi wengine hawana vitambulisho, wengine wakishikwa hapa na serikali wanapelekwa ndani. Huko ndani ukipelekwa huko unateseka. Na kupelekwa huko kwa serikali, wewe sio mwizi atusemekana umeiba. Hiyo ID unaitishwa mwenyewe, unateseka, huna hiyo ID. Lakini tungepata mtu yule atashughulikia hapa, machifu wako, machafu nini, lakini watusaidii. Lakini watu kama nyinyi mnakuja kutusaidia, tunasema asante, tunashukuru. Na hata nyinyi wenyewe mnafaa kwenda kwa watu wenyewe muelezee, uweze kutusaidia. Hata sisi wenyewe tutakubali hiyo usaidizi, watusaidie kama ni hizo vipande tupate. Pengine kazi tunaweza kuwa na vipande, watu wengi wanahitaji watu kama sisi.
Mungu, Mungu, we say in God, they believe it. But as you can see, you can learn something. But when you see outside in the market, you told these people they are bad people. They are not bad people. Because you see here, they live this area. I come here, we don't know before, but now we are friends. I come before last time, they say welcome, we talk about, we are make some show here, and I came another day, today. And everybody, he was giving his history life.
Yes.
Because they don't have medicine, they don't have money, they don't have home, they don't have nothing. Just they're eating outside the rubbish things.
You see, and they still they happy this life. That's true?
Yeah.
Yeah, they have this life, they're happy, they're enjoying their friends, they're helping each other. Can I ask you guys, what about the ladies? You don't have the ladies?
We don't have the ladies.
Why?
They say that we don't have money, so
How can you come with a lady here but you don't have money?
Where to stay with her?
Even sometimes if you come with a lady, even sometimes your life, you.
But I can see you're handsome guys. You are same, not different. But only you live here. But when you don't have money, woman she don't like you.
She don't like you.
Woman she like money.
Because of what? Because of what?
Yeah.
There's sometimes even we can stay here, we don't have eat anything, we don't have money. How can you come with a girl here before you don't have a works?
On my life.
But they have straight girls. Straight girls. I have seen straight boys.
Straight girls and straight boys.
But where they live, the straight girls?
Mlango kubwa.
Mlango kubwa.
Pangani.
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 How many there are?
There are many, like how much? Like Seven.
72.
No.
They're friends like you.
Like 7, 17.
Wengi bana wanaishi mlango.
Madem.
Wasichana.
Wasichana. Ladies.
Sisi tuna wasichana.
Hakuna chokora ya wasichana.
Iko.
Iko.
Ile ni mali.
Yartolo.
But sometimes do you meet those people? Do you talk those ladies?
Yes, I talk with them.
They say,
We,
yeah, your friends, yeah.
tutaki mamanzi hapa.
Because other
Lakini
tunaishi vijana tu, maboi tu, tutaki manzi.
guys, they have their baby.
Yeah.
Wasichana wako, lakini hata wasichana pia wengine wamepata mabwana, wamenasa mimba. Pia wasichana wanateseka na watoto wao wanazurura na hapa mtaani wote.
Wengine wengine
wanazurura na watoto mtaani na bado.
Wengine.
Sasa watu watakaa chini hapo hivyo vile mko, pangeni laini hapa niwagaulie. Pangeni laini. Pangeni laini. Kaeni chini kuna laini. Alafu ndio mimi. Ngoja sasa uone. Ngoja sasa uone.
Is this the real life? Is this just fantasy?